Karibu sana, karibu sana, karibu sana Biblia Times katika mafundisho ya kiroho. Imempendeza Mungu leo tuje na mada ambayo itatuongezea kitu. Ukilijua hili hutaenda kwa mganga yoyote. Baada ya kusikia video hii utafahamu ni mara ngapi umejitafutia matatizo bila kujua. Ni mara ngapi umeingia kwenye vifungo wewe mwenyewe bila kufahamu kwa sababu ya kumwamini mganga. Amina. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue, lazima ufahamu hakuna mganga anayefanya kazi ya Mungu. Yaani hakuna mganga ambaye ni wakala wa Mungu. Lazima ukifahamu hicho kitu. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana. Na ukishajua hilo, maana yake utajua kabisa ni kwamba unavoenda kwa mganga, unachofanya ni kwamba unamuasi Mungu, kwa sababu hakuna mganga ambaye ni wakala wa Mungu. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukijue, damu yako ni uhai. Soma mambo ya Walawi. Damu yako ni uhai. Na kama damu yako ni uhai, kitendo cha kuruhusu mganga aweze kuchanja ngozi yako na kuweka ile dawa wakati ananuia, maana yake umemkabidhi uhai wako. Amina. Tayari umempa access ya uhai wako, kwa sababu tayari kwanza moyo, kwa sababu moyo ukikataa tayari kunakuwa na energy ambayo Mungu ameshaitengeneza ndani yetu ya kwamba sitaki. Kama hutaki, maana yake tayari umemkataa shetani. Amina. Lazima Mungu sasa aone kuna uhalali wake hapo. Lakini unavyoenda mwenyewe na ukakili ukachanwa na ukawa tayari, na kuna muda anavyokuchana zile chanjo, zile chale, anapaka dawa, anazungumza maneno na wewe unajibu. Maana yake moja kwa moja unakabidhi uhai wako ambao ni damu. Watu wameingia kwenye vifungo vingi bila kujua. Kitu cha tatu unachotakiwa kujua, shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie. Yaani shetani, Yesu mwenyewe alisema kwenye maandiko matakatifu, Shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie. Kama shetani hawezi kumtoa shetani mwenzie, maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama ukienda na changamoto kwa mganga ukaona imeisha, sio kwamba hiyo changamoto imeisha. Kuna makubaliano ambayo yametokea. Hao watu wanazungumza. Remember, ulimwengu wa roho hauna distance, hauna umbali. Kwa hiyo these people wanazungumza tu kwamba hivi na hivi na hivi. Kuna mtu kaja hapa, naona ulimfanya hiki na hiki, vipi? Kuna muda wanaweza wakashindana nguvu. Umenielewa mpaka hapo? Lakini jamaa mpaka akubali eti kushindana ili akutibu wewe, kuna kitu kikubwa sana ndani yako amekiona ambacho anatakiwa kukichukua. Kwa vyovyote wakubaliane kwamba mwache miaka miwili, watatu narudi na spidi mara 70, au pengine hapana, sitaki. Wakigombana jamaa akawa na nguvu huyu mganga kuliko huyo mchawi, lazima ujue huyu mganga kuna mpaka akakubali kugombana, kuna kitu kikubwa ambacho anakihitaji, kwa sababu yeye ni wakala wa shetani. Maana yake ana pepo ya utambuzi na mapepo ambayo yanakuwa yanamlinda. Yaani kuna roho chafu ambayo ndio inamuendesha. Remember, mganga hawezi kuwa na roho mtakatifu. Si tunaelewana? Ana roho mchafu. Kama angekuwa na roho mtakatifu angekuwa mchungaji au padri au mtumishi wa Mungu. Amina. Lakini mara nyingi, mara zote tu wanakuwa na roho ambazo zinafanya kazi ndani yao. Wengi ni mizimu ambayo inafanya kazi ndani yao. Amina. Kitu kingine lazima ufahamu, sawa? Huwezi kuwa mganga bila ya kuwa mchawi. Huwezi kuwa mganga bila ya kuwa mchawi. Kwa hiyo mganga yoyote unayemjua huyo ni mchawi. Yaani mganga yoyote yule ni mchawi. Sasa tangu lini wewe ukaenda kutafuta tiba kwa mchawi? Kwa sababu kama mganga sio mchawi, atashindana vipi na mchawi? Lazima azijue mbinu za mchawi. Anazijua vipi mbinu za mchawi kama yeye sio mchawi? Amina. Na because because uganga ni kama elimu. Yaani wana vitabu vyao wanafundishwa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Wana vitabu wanafundishwa. Maana yake mwisho wa siku, kwa sababu ni upande wa nguvu za giza, ili aweze kumpiga mwenzio wa nguvu za giza, lazima awe amesoma hivyo vitu ambavyo anavyo huyo mwenzio wa nguvu za giza.
Kwa hiyo usije ukajidanganya unaenda kwa mganga. Waganga wote ni wachawi. Na kitu kingine ambacho nataka ujue, sadaka unayotoa kwa mganga inakufunga, yani ni kifungo. Sadaka ni uhalali. Yaani unavomtolea Mungu sadaka, maana yake unahalalisha kwamba hakika wewe unamtii Mungu na yeye ndiye ambaye unayemwabudu. Lakini pale ambapo unamtolea mganga, maana yake unampa uhalali shetani wa kukutumia wewe. Hakuna ulinzi wowote. Si tumeelewana? Hakuna ulinzi wowote ambao utaupata. Na ndo maana these people, kwa nini wanakupa masharti? Wanakupa masharti kwa sababu wanajua kuna sio vitu vyao, wanakupa masharti kwa sababu hiyo. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukafikiri mganga atakusaidia. Kitu kingine, kama unaenda kwa mganga, ambacho unakitafuta ni laana. Kama unaenda kwa mganga, ambacho unakitafuta ni laana. Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Mganga ni mwanadamu. Na kama unamtegemea mganga awe kinga na kusaidie, moja kwa moja ambacho unakitafuta wewe ni laana, na matokeo yake ni hayo. Ngoja nikusomee Yeremia 17:5. Inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa hiyo kama umewahi kwenda kwa mganga, fahamu laana inatembea. Ndio maana watu wengi ambao wamezoea kwenda kwa waganga, amina, mambo yao ni magumu sana. Laana ni pamoja na kwamba una kitanda huwezi kulala kwenye kitanda, ile ni laana. Una gari lakini huwezi ukaendesha ukiwa umevaa viatu. Si tumeelewana? Una mke lakini huruhusiwi kulala naye na mmefunga ndoa kanisani. Hiyo ni laana. Sasa mtu hawezi kujua kama ni laana. Yaani anachukulia ni masharti, sio masharti. Yaani hiyo tayari umelaaniwa. Sasa shetani ili kulazimisha, kuhalalisha kwamba sio laana, anasema ni masharti. Hiyo ni laana. Tayari ni laana. Kwa sababu laana ni kukosa baraka. Baraka ni kitu ambacho kinakulinda, kinakufanya maisha yako yawe huru. Ukishakosa uhuru, hauna baraka. Kwa sababu Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema kabisa, ukijua kweli yeye Yesu atakuweka huru. Na hiyo sio huru tu, ni huru kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi wamefungwa na laana na wanafikiria ni masharti ya mganga. Ile ni laana. Kama umesikiliza video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho na bado ukarudi kwa mganga, basi maisha yako yapendi. Basi unachokitafuta wewe ni zaidi ya kifo, ni zaidi ya motoni. Mganga anachofanya na kufungamanisha na madhabahu za mizimu na mapepo. Mganga anachofanya na kuhalalisha kwa shetani. Shetani awe na access ya kufanya chochote kwenye maisha yako. Utashangaa unafanya biashara, biashara haziendi, unarudi kwa mganga unafanya hivi. Ukiona umeenda kwa mganga eti kuna vitu unaona vinaenda, my friend, ni kwamba wamekubaliana tu kwamba mwacheni kwanza huyu. With time goes on, lazima masharti yataanza kubadilika. Unavyozidi kwenda kwa mganga, wanaangalia rank yako. Umefikia level gani ya kwenda motoni? Unaweza kureverse. Kwa hiyo the more unaenda unazidi kufungwa kufungwa. Hautafungwa kwenye hilo jambo uliloenda kuomba msaada. Kwa sababu watu wengi hawakumbuki. Umeenda kwa mganga umeomba kwamba biashara yako ifanye vizuri. After 2 years mtoto wa kwanza amefariki. Wewe unajua biashara yako inaenda vizuri. The guys wametwist tu. Wametoka huko wakatwist wakasema tunahamishia kwa watoto. Watu wengi hata huwa hawajui hilo. Ndio maana tuna watu wengi wamefungwa na hawajui kama wamefungwa. Inafika muda unachanjwa chale mpaka inafika muda ile nafsi inakuwa ni ya adui. Yaani shetani anaichukua nafsi. Hawa ndo watu ambao wana mawazo kila muda. Kila kitu akijaribu kufanya anakata tamaa. Ni watu ambao wanajihukumu kila muda. Ni watu ambao wana hofu, kwa sababu hofu ni mbinu ya shetani. Ameshachukua nafsi yako ambao wachawi waganga wanaita nyota. Hauwezi ukafanya kitu chochote cha maendeleo.
Biashara yako utaona inaenda sawa, lakini ukigusa kwingine kote wamefunga. Why? Because hapo ndipo ambapo ulitaka msaada. Kwa wamewatoa wakahamisha, wamehama sekta. Usifikiri shetani anakusaidia, anahama sekta. Atakupa utajiri, anakunyima uhuru. Na huo utajiri sio wa kwake, ni wa wizi. Ndio maana una masharti na laana juu yake, kwa sababu ni wawizi. Haya, utaenda unataka mtoto, atakupa mtoto. Kwa sababu utapata huyo mtoto unayemtaka, lakini huyo mtoto baadaye ndo anakuja kukuua huyo. Hawezi akakuua kwa kukuchoma kisu, ila atakupiga matukio mpaka utaona haya maisha haya hayafai. Hata siku moja shetani hawezi akakusaidia. Unachokiona msaada sasa hivi, I'm telling you, after 1 year utakiona kina ana shift sector. Kwa sababu kitendo cha wewe kukubali akakupa msaada, umeshamtegemea tayari, laana iko juu yako. Mungu ameshajitoa, umeondoa uhalali wa Mungu. Therefore, kwa sababu anajua tayari umeuondoa uhalali wa Mungu kwa kukupa hicho kitu ulichokipata, ana uwezo wa kukufanya chochote, kwa sababu Mungu hayupo kwako tena. Kwa atakuacha na utajiri wako huo wa wizi, sawa? Atakushika kwenye ndoa, kila siku ni vurugu. Pesa zipo, amani hakuna. Atakushika kwenye afya. Unashangaa kimetokea kidonda mkononi hakijawahi kupona. Unaenda kwa mganga na kwambia weka tu nanilii hapo masharti ya wazee. What kind of life? Hata siku moja mganga hawezi kukusaidia. Fahamu hilo. Ukiona kuna msaada ameshifti sector tu. Yaani kahama kitengo. Kama ilikuwa ni kitengo cha pesa, cha uchumi, kahama kwenye uzao. Unakuta analalamika, mimi sipati mtoto huyu, kumbe alienda kule jamaa amechukua kizazi na hajui. Ana pesa anachekelea. Njia pekee ya kuokolewa ni kupitia Yesu Kristo. Biblia inasema yeye ndio njia. Soma Yohana. Yeye ndio njia, kweli na uzima. Unavyoenda kwa shetani unachotafuta ni uharibifu, sio uzima. Ukienda kwa shetani sio njia ya kwa Baba wa mbinguni, ni njia ya motoni. Shetani ni baba wa uongo. Hata siku moja shetani hawezi kuwa kweli. Basi omba leo, Roho Mtakatifu azidi kukufundisha haya maarifa, azidi kuyapitisha ndani yako, ili uelewe kwamba hakuna utakachokipata kwa kumtumikia shetani, kwa kwenda kwa waganga. Tulia vizuri na Yesu. Yesu anaokoa. Kuna nguvu kubwa sana ndani ya Yesu. Acha kudanganywa. Kama ufahamu wako umefungwa, tafuta huduma ya deliverance, ufunguliwe huo ufahamu. Na shetani alishajua maarifa ndo sehemu ya kuwashika, anashika ufahamu. Kuna watu wameenda kwa waganga wanataka pesa wakashika ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mungu akusaidie sana sana.